Hebu leo tufahamu kuhusu vita iliyogharimu maisha ya watu wengi sana, vita iliyopewa jina la vita vya misalaba. Na hapa mwanzo tu inatupasa tufahamu kwa nini vita hiyo ilipewa jina la vita vya msalaba. Ni kwamba wanajeshi wa vita ya kwanza ya misalaba walikuwa na desturi ya kushona alama ya msalaba juu ya nguo zao kama dalili ya kiapo walichotoa cha kuwafukuza Waislamu katika mji wa Yerusalem. Moja ya mafunzo waliopewa ni kwamba vita hiyo ni vita takatifu na kwamba atakayekufa atafika mbinguni pasi na shaka. Vita ya msalaba ilitokea kati ya mataifa wa Kristo wa Ulaya na watawala Waislamu wa nchi za Mashariki ya Kati kwenye karne ya 11 hadi karne ya 13, hasa kuanzia mwaka 1095 hadi mwaka 1291. Vita hivi vilifanyika kwa mwamvuli wa imani na kwa baraka za Kanisa Katoliki. Inaelezwa kwamba Kaisari wa Bizanti aliomba msaada wa Wakristo Magharibi dhidi ya mashambulio ya Waturuki Waislamu, na hivyo Papa akatoa wito kwa mataifa ya Kikatoliki ya Ulaya kuikomboa nchi takatifu. Na kuanzia hapo, yani mwaka 1096 hadi mwaka 1270, kampeni za kijeshi zilianzishwa Ulaya kuelekea Yerusalem. Kwa maana nyingine inayoeleweka zaidi ni kwamba vita vya msalaba vinafanana na jitihada za watawala wa Ulaya kutetea haki za Wakristo wenzao wa nchi hizo au kujitetea kwa silaha na vita, na wakati huo huo kueneza himaya yao pamoja na Ukristo. Historia inasema kuwa Papa Urban wa Pili aliwapokea mabalozi wa Bizanti katika Italia, akasikia ombi la Kaisari. Enzi hizi Ulaya ilikuwa si shwari, vurugu na kuvunjwa kwa amani kulikosababishwa na makabaila wadogo wadogo. Inaonekana aliona nafasi ya kuwaelekeza mashariki makabaila hao wadogo wa Ulaya ambao walizoea kuvuruga amani ya Ulaya kwa mapigano ya mfululizo na vita ndogondogo, wakiharibu mali ya watu wengi. Kwenye sinodi ya Clermont, mbele ya maaskofu na maabati wa Ufaransa, alitangaza ombi la msaada kutoka Bizanti na kuwahimiza makabaila kupokea wito huo wa kuwasaidia Wakristo wenzao wa mashariki badala ya kuharibu mali ya watu wa nyumbani. Hotuba ya Papa ikapokelewa kwa sinodi na umati mkubwa wa wasikilizaji walioitikia kwa sauti moja, Mungu anaitaka. Makabaila kadhaa walipiga magoti mbele ya Papa wakiomba baraka kwa mapigano yao ya kuitikia wito wake. Wengine walisikia habari hizo baadaye, na makabaila wengi wa Ufaransa waliamua kujiunga na mradi wa kwenda mashariki kuwasaidia Wakristo wa huko na kuwaondoa Waislamu katika nchi zilizowahi kuwa za Kikristo. Wahubiri walizunguka Ulaya kutangaza mpango huo. Ni wahubiri hao waliosambaza ujumbe wa kwamba shabaha ya vita ni Yerusalem, ingawa sio Kaisari Alexios wala Papa Urban waliowahi kutumia jina hilo. Lakini wakati ambapo watu wengi hawakujua kusoma na kuandika wala hawakuwahi kuona ramani, jina la Yerusalem lilijulikana kote, hata kama wasikilizaji wengine hawakuelewa tofauti kati ya mahali pa dunia na Yerusalemu wa mbinguni uliohubiriwa pia kanisani. Basi ulipofika mwaka 1096, vilikusanyika vikundi vya watu wa kawaida walioongozwa na wahubiri waliotaka kwenda mashariki kwa hiari yao. Wengi wao walikuwa si wanajeshi. Wapiganaji hao walipopita kwenye miji iliyopo njiani, walifanya jinai kubwa ikiwemo kubaka, kuua na kuchukua kwa nguvu chakula na vitu vingine vya thamani. Katika miji ya Ujerumani ya Magharibi na Kusini, walianza kushambulia Wayahudi walioishi huko na kuwaua wengi. Na hatimaye mwaka 1096 jeshi hilo la Ulaya lilifika mbele ya kuta za Yerusalem. Baada ya mapigano mafupi, jeshi la msalaba liliwashinda wateteaji wenyeji. Kwa hasira ya mapigano, waliua ovyo wakazi wengi sana, wazee na watoto, wakiwemo Waislamu, Wakristo na Wayahudi. Na ni katika kipindi hiki ndipo kuna kabaila mmoja Mfaransa alipokea cheo cha mfalme wa Yerusalem. Kwa maana nyingine, tunaweza sema vita ya msalaba kwa shambulio la kwanza ilifanikiwa kwa asilimia kubwa sana. Lakini hata hivyo, baadaye utawala wa msalaba ulikuja kufurushwa na hali ikawa ndiyo hiyo ya kuishi kwa kuviziana. Wakati mwingine yalipitishwa makubaliano ya mashaka, lakini mpaka sasa bado tunashuhudia vuta nkuvute iliyopo huko Mashariki ya Kati, mgogoro ambao huenda ukawa unaongoza kwa kuwa mgogoro uliodumu kwa miaka mingi sasa.
Asante kwa kutazama makala hii ya historia. Usiache kulike, kushare na kucomment kwenye chaneli yetu. Jina langu ni Zaitun Hussein na Mungu akubariki sana.